Karibu sana. Leo ni siku nyingine, tuko hapa na tumerudi kwa mara nyingine tena. Ukiangalia mbele yako unanijua kila siku, lakini nimerudi na Ngarambe. Kuna watu ambao tuliwaambia muulize maswali na baadhi wakawa umeuliza. Kwa hiyo kama hukuuliza ulisahau, basi inaweza kama imekupita kidogo, lakini kwa wale ambao wameuliza maswali, kwa sababu ni utaratibu, watu waulize maswali, wamuulize mlengwa, then tunakuja tunamtafuta, anajibu maswali yako. Lakini yeye pia kuna watu ambao walikuwa wanamuuliza maswali, sababu alishatoa namba, kuna watu wengine wanampigia binafsi, anataka kujua kitu fulani, anataka kujua kitu fulani. Kwa hiyo yeye ameona ni bora kuja kuyajibu hapa, ili pengine kama kuna mtu naye alikuwa anawaza swali kama hilo, basi aweze kupata majibu kwa ujumla. Lakini pia kwa sababu Ngarambe ni mtu wa story na alikuwa na matukio mengi, akatuambia kuna matukio bado hajatuambia. Kwa hiyo leo atatuambia hapa. Kwa hiyo tuko naye, tutapiga story pia. Bana, kwema?
Da, kwema bro. Mambo yanakuaje?
Shwari kabisa. Vipi?
Da, fresh brother.
Wewe umependeza sana leo, miwani leo ya tofauti kidogo.
Leo aisee, kwanza hii miwani nimevaa kwa makosa.
Ah, kwa nini makosa tena?
Unajua ni kwa nini? Nilikuwa najistiri. Unajua siku hiyo kuna siku niliongea hapa kwamba ninahitaji kuwa na jicho bandia. Aisee, hivi nina furaha sana tangu hiyo siku. Nafikiri nilikupigia simu, ulikuwa umesafiri. Kuna wadau, Mungu awabariki sana. Kumtaja mtu jina kama amekusupport kitu, walio wengi hawapendi hivyo.
Yeah.
Na mimi nataka nitumie hiyo kanuni, ila naweza nikataja tu sehemu gani msaada umetoka. Ukianzia Marekani pale, Mungu akubariki sana. Uingereza pale, Mungu akubariki sana. Kuna watu wengi sana wamenisapoti kwa kile Mungu alichowajalia na wako walioniahidi kitu.
Yeah. Yeah.
Hebu niangalie vizuri hapa ndugu mtizamaji. Hivi ndugu mtangazaji, hapa nikuuliza nina jicho la bandia, unaweza ukajua ni vipi?
Hapo huwezi kujua tena, ngoja ni zoom ili na wao pia waone kwa ukaribu kwamba macho sasa yamepona.
Zoom kabisa. Ya. Na kwa sababu mahari bila daftari hupotea bila habari.
Bana.
Hii kitu ilikuwa inaniharibia sana muonekano.
Kwa hilo la mkononi ndio lile lililokuwepo kabla.
Yes, ndio nilitoa. Yes.
Ili hapo.
Kwa hiyo mzigo nilobadilisha ni huu hapa. Ya.
Mnamuona macho. Mmemuona Ngarambe.
Da, napendeza yani hapa kidogo da. Kisemo cha watu wa kusini kule hapa najiona mtu. Sisi hatuwezi kutamka M bwana na yeye.
Au sio?
Ya. Ya. Wakati unazoom hilo jicho nikwambie tu athari kidogo ambazo nilikuwa nakutana ili hapa jicho. Nishaenda polisi mara tatu. Unaweza ukaniuliza ni kwa nini?
Ni kwa nini?
Ukiliweka ile jicho hapa lilikuwa tayari ni dogo afu lilikuwa linang'aa zaidi ya ili jingine. Mara mwisho nimeenda hivi Lindi kwenda kumzika marehemu baba yangu. Mtoto wa dada yangu alinipa jina, alivyoniona akakimbia akaenda kwa mama yake, mama, huyu mjomba mbona ana jicho la mdori? Akamwambia huyo ni mjomba wako. Nilijisikia vibaya sana.
Ah, okay.
Kiukweli kabisa. Huo ni mfano, ule ni mtoto mdogo, ila kama asingekuwa ni mtoto wa sister Njingo, siku tu tunaita njingo, kozi mbili kwa zinamuhusu. Sasa ukija hivi kwenye basi hivi naweza nikawa nimeshika bomba lile pale, labda magari ya Tegeta.
Sasa hapo konzi mbili. Kidole chenyewe kile ulisema ni silaha, usingetoboa kichwa.
Ah, hiyo sasa hiyo inaitwa mwanaukome. Unajua mtoto asipofundishwa na mama atafundishwa na watu kama sisi mtaani huku. Au sio bwana? Kwa hiyo hapa sasa ukirudi huku mtaani pia
Kwenye daladala ulikuwa unaelezea nini? Ulikuwa unatoa mfano kwenye daladala sijui nini?
athari hizo hizo ya, kwenye daladala ama sehemu zingine za public naweza nikaenda hivi kama sijavaa miwani inakuwa ni vigumu. Ukiniface hivi naficha sura kwa sababu utatumia sekunde chache sana kugundua udhaifu wangu tofauti na hivi nilivyo.
Okay.
So watu wengi walikuwa wanafananisha huyu ndio huyu jamaa tunamsikiaga na nini. Sasa mwingine anashangaa ile jicho the way jinsi lilivyo. Sasa ukinitizama zaidi ya sekunde kama 20 30, kilichokuwa kinatokea hapo ni makofi. Kwa nini?
Ah, mtu akikutazama tu sekunde 30 20.
Nitakuuliza bana bro, what's wrong with you? Mbona niangalia sana? Source ni nini? Una majibu makofi, una majibu makofi. Kwa sababu mwisho wa siku nakwambia kama labda ile unaona labda hivi unagundua kinachoendelea, nipige picha basi uwe nayo.
Kuliko kuangalia unamtazama mtu dakika sekunde 30.
Yani nipige picha uende nayo kuliko ni ile unavyonifesi. Mimi si unajua bedui nilikuwa bedui, sasa ukinifesi sana najisikia vibaya. Yaani naweza nikasuspect vitu vingi sana, vipi huyu jamaa? Kwa hiyo ile jicho limeniletea manjegeka sana brother.
Inakuwaje?
Au sio bwana?
Sawa sawa.
Ya. Kwa hiyo namshukuru kila aliyohusika kwa chochote. Bado ndugu yangu nina watu wengi sana wananisupport kwa chochote kile, Mungu awabariki sana.
Na hii inamaanisha kwamba kile tunachokiongelea hapa ni kama mahubiri ama ni ibada, watu wengi wanabarikiwa.
Ndio. Ndio.
Simu ambazo mimi napokea sasa hivi sio zile uko wapi tukutane maskani, no. Niko Mbeya, nimebarikiwa sana na episode ya namba fulani namba fulani. I say nitakutafuta, iko hivyo. Niko Tunduma, niko Amerika, kuna wadau wengi wako. Kuna ndugu yangu hivi yeye ananitaga Manjegeka, yuko Norway.
Norway.
Mara nyingi watu tuna chat sana na nini. Ndugu yangu yuko Indonesia kule, wengine wako Dubai, wengine Marekani kama hivyo, UK. Atusikilizwa hapa Congo, South Africa, Malawi, sehemu nyingi sana watu wanatufuatilia, ni kwa sababu tumebezi kwenye ukweli. Ya.
Kwa sasa hivi fresh.
Sasa hivi mimi namshukuru Mungu.
Kwa sasa hii miwani sasa hivi ni kwa ajili ya muonekano.
Ya. Hii muonekano sasa nimerudi Ngarambe Boy, Nimewaka, si umeona leo nilivyotokezea.
Urembo tu fulani hivi, umewaka nini? Nakubali,
Na sasa hivi nimerudi kanisani, niulize kwa nini?
Kwa nini?
Nitafafanua. Juzi kati hapa kuna mdau wangu, sitaki mtaje jina, yuko UK, yuko Amerika. Nilivyoongelea changamoto za kanisani. Na pengine nitaziongelea tena leo. Kuna mtu labda anawasha data hapo akafungulia akaona huyu jamaa anaongea ni nani. Pale ataona tu mfu alio hai. Au sio bwana? Bwana ndugu yangu mimi naitwa Suleimani Abdallah Mohamed Musa Maigala aka Mwamba wa Kusini Ngungu Ndwambi Nangolo Kandu Lindu Bunduka Mundu Shindu Ngarambe Boy Mwamba wa Kusini. Yaani Kandu Lindu unajua maana yake? Lijitu kajitu. Ukiniangalia hivi ni kama dogo janja au vipi, sema da shughuli yake sio poa.
Au sio?
Ya, kwa hiyo mimi naitwa Ngungu Ndwambi Kandu Lindu Ngarambe Boy. Tuachane na hilo hapo.
Usichukulie poa.
Mwili wenyewe unaonesha, si unaeleza. Unajua nini? Hatuwezi tukaongelea kwamba labda sio iko vipi, au sio bwana? Mimi mwenyewe hata ninavyoongea ni strong confidence. Na ninachokifanya huwa namaanisha, sipendagi kufeki. Hivi nilivyo nina uwezo wa kumwambia raia yote kwamba sio mlemavu, lakini kwa nini nikufiche? Itakuwa tu hatubebi uhalisia.
Yeah, ni kweli.
Ndio maana hata kitabu nilichoandika kwenye cover juu pale, wengi wanasemaga huyu ni mtu au ni jini. Umetoa jicho moja huku safi, huku miayusho. Ukisoma tu unajua mkali huyo. Inakuwa ni kivutio. Kwa hiyo kuna watu wengi sana walinipigia simu, wengine wanatuma message. Kwa mfano kuna dada yangu mmoja hivi nafikiri yuko nje. Aliomba nimtumie nyimbo zangu. Nafanya na music pia, nafikiri nilishawa taarifu.
Yeah.
Baadhi ya wadau wengi niwatumia nyimbo zangu. Hakuna aliyoniambia hujui kuimba. Kwa hiyo bado nina vitu vingi sana vya kufanya. Na hizo nyimbo niliimba nikiwa na stress, lakini nikiamua kufanya muziki huku nimetulia, nina uwezo wa kufanya kitu kimoja kikubwa sana.
Sawa sawa.
Yupo huyo jamaa ambaye yuko Norway ananiambia ngoja nifanye mipango nikupeleke Twanga Pepeta. Naweza nikaenda pale nikafanya kitu.
Twanga Pepeta?
Ya, mimi nina uwezo wa kuimba live, si muziki wa kukaa mezani.
Twanga Pepeta ile bendi ya muziki?
Ya, naweza nikafanya nao kazi.
Ile si ya kidunia lakini.
Unajua iko vipi bro? Nitakufafanulia hivi. Ukweli unamponya mtu.
Yeah.
Nimekwambia nilikuwa nashinda kanisani bro, sina shilingi 10, narudi nyumbani, naenda kwa mtu wa duniani ananipa 500, naenda kula sambusa na juisi ya 200. Au sio bwana? Kwa huku nikikaa siku mbili siwezi kufa kwa njaa. Fasili yake iko hivi. Popote dunia ni nini, naimba matusi. Naweza nikahamasisha watu bwana, tuachane na mambo ya duniani tumjue Mungu, au sio bwana?
Yeah.
Nimeimba Mama Samira rudi nyumbani, ni wapi nilikokosea mume wako niliokuoa kihalali kwa ndoa na vyeti viko pale. Nimepata ajali ya jicho ukaamua kukimbia zako. Ni wangapi walemavu wanaishi na wake zao bro?
Wengi.
Au sio bwana? Kuna mwimbaji wa gospel mwenzangu yuko Kenya pale, Solomon Mukubwa, yule alipata ajali ya mkono. Nafikiri haya ya Manjegeka yetu tulitokea duniani huko. Leo anamshuhudia Mungu kwa sababu wapo wanaendelea kufanya vile, ameshawapa somo la kuongea na somo la muonekano. Maisha hayo hapo sio mazuri, mwisho wake ni mbaya. Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Sasa mimi siwezi nikaacha kwenda, ndio maana kuna mtu alinikwaza, tulikuwa tunasali kanisa moja. Kanikuta mimi nabebaga zege kama nilivyoongea, tumekaa na fundi wangu. Disemba mwaka jana tulienda Moshi huko. Yaani nimetoka Dar es Salaam naenda kubeba zege Moshi. Watoto wa Kichaga wakawa wananiuliza, "Sasa chale yangu umetoka DZ sasa umekuja kutafuta hela Moshi huko. Unalima?" Nikamwambia mimi natafuta kazi yoyote popote, ili mradi mkono uende mdomoni. Kwa sababu nini lengo la kufanya hivyo? Nataka niwahakikishie umma kwamba unaweza ukawa na tabia mbaya kutokana na sababu fulani. Stress, mimi nitolewa jicho bila ganzi na nilifanya uchunguzi kwa baadhi ya wataalamu matabibu wale. Unavyofanyiwa operation kwa mfano, kuna mishipa inaweza imeruzi connection. Unaweza ukawa chizi au ukawa vyovyote, ila mimi sikuwa chizi, mimi nilikuwa mbishi.
Au sio bro? Nilikuwa mbishi. Kwa hiyo leo nataka nikuhakikishie, siwezi kwenda kushinda kanisani, narudia tena hata msikitini, wakati sijui nitakachokula ni nini. Ni bora niende nikashinde mtaani waliko vijana wenzangu. Kinyume cha hapo nitaiba bro. Naweza nikaiba hata sadaka. Nakwambia kweli, huwezi kuishi bila kula, utasurvive vipi? Kwa hiyo
Au labda kama utashinda kanisani muwe mnapewa sasa hela.
Upewe sasa hela kanisani, kanisa linaingiza pesa inatoka wapi?
Si kwenye sadaka?
Sasa inategemea, sadaka zina kazi zake, na sadaka ya kanisani sio lazima iwe pesa.
Kwani sadaka kanisani inaliwa na nani? Inaenda wapi kwani?
Kwa mimi kama nilivyozungumzia tangu awali, sadaka ya kanisani aidha msikitini. Leo si sikukuu ya Waislamu, leo ni Eid el-Haji.
Yeah.
Leo ni lazima Muislamu yoyote achinje. Ukikosa kuchinja kiumbe chochote kinachofanana na mnyama, basi unaambiwa Kuislamu chinja hata mwanao unampenda, ili kwamba umetoa sadaka, Mwenyezi Mungu atakupokea sala. Nataka kupima kiwango cha imani yako. Kama unabisha, mpigie shekhe yoyote anikatae hapa, niko live.
Bwana, maandiko yako sawa kweli?
Narudia tena hivi, ukikosa nyama ng'ombe, ngamia, ukakosa sui mbuzi, kuku, chinja mwanao unampenda. Ndio maana sio alikuwa ni nani huyo alikuwa anataka kumchinja mtoto wake, sasa alikuwa ni Ibrahim.
Ibrahim.
Yes. Mwisho wa siku alivyopeleka kisu akaona baada ya kuja sura ya mtoto ikaja sura ya kondoo, kama sijatoka nje ya nanili. Kwa hiyo ni maandiko yako hapo. Kwa tunaenda hivi.
Haya. Mtatusaidia hapo. Maki Waislamu najua wengi mnajua maandiko na kila kitu, hilo mtaliweka sawa kwenye comment hapo. Haina haja ya kumpigia sana, kumbe na watu wanajua hapa.
Okay, hapo sio hapo wengi, tunafuatia watu wengi. Au sio bwana? Alafu na kitu kingine, nakupa mfano mwingine, tunarudi hapo hapo kwenye uhalisia. Mimi bro siishigi maisha feki. Siku zote niko hivi serious. Naishi pale mitaa ya Mbezi pale bondeni pale, au sio bwana?
Yeah.
Karibu karibu na kambi ya jeshi ya Lugalo, hapa chini kuna daraja la Magufuli lile hapa bondeni panaitwa kwa Madiba pale. Pale mimi ndo narandaranda sana sometimes. Na kwa nini pale kuna kuwaga na vitenda tenda vya mchanga na mimi niko na miayusho, nabadili jezi faster, napiga ngara, natoka na buku mbili buku tatu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sasa nirudie maisha yale kumchaisa mtu lodi au vipi bwana? Mwisho wa siku miayusho sisi tushaachana na huko, ndio maana tunawakanya.
Yeah.
Wapo watu wanaendelea kuishi maisha ya kishamba, au sio bwana?
Yeah, kweli kweli. Kwa hiyo somo lako ambalo nimelipata hapa, hata kwa vijana ambao wako kanisani, maana ukitoa yule mchungaji wa kanisa, kama ni mchungaji ni sijui bishop sijui nani, kuna vijana wako chini pale.
Yeah bro. Yes. Ndio.
Wale vijana kama wako pale, basi inabidi ili wasingiwe na tamaa nyingine ya kufanya vitu fulani, inabidi wewe unawawezesha. Kama upo kwenye sehemu ya nini ya huduma kama hiyo kanisa, au kama ni msikitini, umeelewa, lakini huingizi fedha, inaweza kuwa ni sababu ya wewe kuja kufanya vitu vibaya, pengine kuiba hata sadaka.
Yeah. Isivyompendeza Mungu au kukosa uaminifu. Na nimeenda makanisa mengi sana brother, nataka nikushuhudie kitu. Sijai kuona wanakwaya wanatoa sadaka maisha yangu. Sio na wakanyagia, hapana. Hilo tuachane nalo. Kwa mfano, kwa nini umeniuliza nikakae sehemu sijui nitakula nini au sina sadaka ya kutoa pale, wakati Biblia inakwambia usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu.
Hapo hapo subiri kwanza, hebu malizia kwanza, ongea.
Usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Sasa wewe utakuja kunihamasisha kwamba twende kanisani, twende kanisani, lakini je, nalifurahia walivyoniambia twende nyumbani mwa Bwana, lakini pia kuna neno linanikataa, usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Mimi sina kazi yoyote na nishatafuta kazi. Nilikwambia bro, by professional mimi ni presenter. Nina uwezo wa kufanya kipindi chochote, redio yoyote, lakini nisha survive sana. Mwisho wa siku naambia nipeleke pesa, wakati mimi natafuta kazi nipate pesa niweze kuishi.
Yeah.
Nikavunjika moyo, lakini sikuvunjika moyo, nikaamua kurelax nyumbani. Nikajiongeza, mwanaume wa ukweli hawezi kubweteka na kitu kimoja. Nikaja huku ile unajua zile nganganga skangaga, unajua zile zege nini, mimi naingia kila pande. Na hii najaribu kuwa inspire hata vijana wenzangu, unavyokaa tu unabweteka au vipi bwana, inakuwa sio.
Yeah. Yeah.
Nikupe mfano ulio hai.
Yeah.
Kwa nini nimekuambia naishi bondeni karibia na kambi ya jeshi Lugalo? Siku moja jaribu kufanya research pale Jumapili ikifika saa 12 jioni.
Yeah.
Kuna mlorongo wa watu wanatoka kwa Mwamposa pale hivyo wanatembea, wengine wamebeba mama, na hili niliwaambia tangu mwanzo. Wakiona kama hivi nilivyovaa vizuri leo nimependeza, unakuta hata mama mtu mzima na miaka 60 atakwambia tushikamoo baba, samani, unajua anataka kupiga mzinga. Unatoaga sadaka hadi nauli.
Ah, kanisani.
Sasa ngoja niwaelekeze. Unachofanya wewe utatoa hadi nauli yako sadaka pale, angalia yule pale mwenzako ana maisha gani na wewe sawa. Ibada ni kwenda kupanga ibada na mipangilio ya ibada na kila kitu. Sadaka sio lazima upeleke pesa. Sadaka unaweza ukapeleka mkungu wa ndizi, ukapeleka boga, ukapeleka miogo ili watu waliokosa chakula kama siku ya leo. Kwa upande wa pili, unaenda msikitini watu wanagawa michele, wanagawa nyama kwa wale waliokosa. Huo ndio Uislamu, au sio bwana? Sasa leo hii Wewe unatoa sadaka hata hela ya kula nyumbani inamaanisha hauna. Unakuja mimi nataka kubeba zege nikupe tena buku yangu, siwezi kukupa, bora nikampe hata mtu asiyojitambua. Ngoja nikupe neno la kibiblia. Soma Mithali sura ya 17 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake za kununulia hekima ikiwa hana moyo wa ufahamu? Mungu hawezi kukupa hela na hawezi kukubariki ikiwa wewe hujitambui.
Kweli.
Never ever. Mimi naongea ili upone. Nimeenda kuimba makanisa mangapi bwana? Nina album gospel pale, gospel album mzima. Nitaipeleka wapi? Sijafanya video na sifanyi kama show. Bora hata kipindi kile nilikuwa naenda naimba singeli na kina Sholo Mwamba. Ukitoka hapo unatoka hata pochi limetuna, au sio bwana? Unaweza ukafanya huduma, tunafanya huduma za watu, lakini je, ili tuweze kufika pale tunasapotiana, sio tunavunjana moyo.
Yeah.
Leo unanikuta nipo kijiweni natafuta hata sadaka Jumapili nikabebe zege, nipate hata buku nifiche. Eti unakaa na wauni na nini? We mtakatifu, mbona nikwambia nisaidie buku nikao unaniambia soma Mathayo 10:10. Unafikiri neno litanisaidia vipi? Nitakudanganya kwamba nina imani, baadaye nitaenda kukopa dukani. Unajua yule niliyomkopa hela alitoa wapi? Anadaiwa vikoba, alienda sehemu akachukua hela watu, bado nitaishi kwa dhambi. Kwa hiyo always I like to be honest. Mimi siwezi nikachuma dhambi. Ndipo kanisa naenda sasa hivi, niulize kwa nini?
Kwa nini?
Walipita mtaani kwetu, bwana, kuna kanisa limefunguliwa sehemu fulani.
Yeah.
Ukiwa una nauli kuna gari linakufuata. Kama una changamoto, una kitu chochote cha kula, unaweza ukapewa hata 2000 3000 ukitoka pale. Sina maana kwamba kwa sababu wanatoa fedha. Lengo la kanisa ni kuwajenga watu na kuwashawishi watu wamjue Mungu zaidi, sawa, lakini sio kuvunjana moyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na ukitaka kuamini, kuna mtu wa duniani ameimba nyimbo moja inaitwa Kanisa. Andika YouTube Disaster Kanisa. Ule jamaa ni genius. Amefafanua vitu vingi sana.
Yeah.
Na kazi ya neno langu siku zote, ndugu unaonifuatilia, neno zuri halina ukweli na neno lenye ukweli halina uzuri. Ninavyoongea ukweli, wapo wanaochukia na nini, sina maana hiyo, hatumtaji mtu jina. Jitathmini, litamke vizuri neno, na naongeza neno lingine la Biblia. Kwangu mimi sina maana ya kupotosha ili ujue kama mimi pia ni mtumishi. Soma Mithali sura ya 19 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: afadhali maskini aendaye katika unyofu wake kuliko yule mpotofu wa midomo aliye mpumbavu. Mimi siwezi kumrubuni mtu, naenda kanisani na lisuti likubwa, kumbe mfukoni hata 100 sina. Muda wa sadaka anakuja mtu, haya mtumishi kamtolee Bwana, itabidi ninune. Sasa uone kama anaenda kujicholesha, au sio bwana? Kwa hiyo tutiane moyo kwa vitendo, kwa hamasa pia. Sio muda kuja kukanseliana. Wewe unavyokuja kuniambia wewe mbona umevaa hivi kanisani? Mungu angalie mavazi, angalie muonekano, anachoangalia ni roho yako, anadili na roho. Na roho ndio dini, na roho ndio kanisa, roho ndio msikiti.
Hata ukifa inaondoka roho, mwili unabaki.
Mwili unabaki huko. Kwa hiyo wewe uniulizia, kuna mtu aliniambia sasa ulivyoongelea swala la sadaka, nimekuelewa sana kiukweli. Tulio wengi tunaogopa kwenda makanisani, hatuna chochote. Na mimi pia ndio kilichonifanya nikavunjika moyo.
Yeah.
Juma la kwanza sijatoa chochote. Si nilikwambia nilikuwa napewa hadi bahasha, nitaweka nini sasa mfukoni? Hata 100 sina. Na wanavyoinuka wenzangu itabidi niende tu nirudishe pale, angalau itasaidia mtu mwingine.
Yeah.
Siandiki jina wala nini. Ila ikaja kugundulika na nikajigamba kwamba ni mimi nilifanya vile kwa sababu napenda kuwa mkweli. Sina cha kuweka, utaweka nini? Kwa hiyo tunavyozungumzia mambo ya dini, sikuwa na maana kama ulikuwa hujanielewa vizuri. Ikiwa wewe unataka kubarikiwa, anza kujibariki wewe. Ukitaka kusaidiwa, anza kujisaidia wewe, iwe kiakili, kimawazo. Sio, umenielewa vizuri? Haya, wewe unaenda kumbariki mtu, unatoa kile ulichonacho. Wema ukizidi uwezo, dhambi.
Ni kweli, ni kweli.
Haki ya Mungu nakwambia, uwezo ni dhambi.
Wema ukizidi, yani uwezo.
Yaani too much anything is harmful. Kitu chochote kikizidi kinageuka kuwa sumu. Hata ikiwa maji ukinywa sana hayo maji yanabadilika, utavimbirwa matumbo, afu utaanza kuumwa umwa tumbo.
Ni kweli.
Utaenda zako hospitali, utaenda kumpa dokta hela bila sababu. Kuna mtu akatuma message, twende kwenye maswali afu nitawasimulia kidogo.
Tunaingia kabla ya kuingia kwenye maswali, kuna point kidogo ulikuwa umeiongea hapo.
Karibu tukumbushane.
Ingawa ulikwepa ukasema utake kuidiscuss ile ya uje kuona waimba kwaya wanatoa sadaka kanisani, waimba kwaya.
Yeah. Yeah. Ndio.
Sawa?
Baadhi yao sana. Kwa makanisa ambayo mimi nimeshuhudia.
Baadhi yao.
Kama nimejikosoa mimi, nilikuwa napewa bahasha sina dusko, napeleka vile vile.
Yeah.
Kwa nini nisiongee kasoro za mtu niliomuona japo simtaji jina?
Yeah. Ile Biblia inaposema usiende nyumbani kwa Bwana huwa inawalenga waumini au mpaka wale
Mikono mitupu. Hata we mshirika.
mzee ushirika wanatoa.
Labda nikufafanulie makanisa yaliyo mengi leo.
Na wakitoa wanazipeleka wapi?
Hapo mimi siwezi nikalijaji hilo. Kwa sababu gani? Makanisa yaliyo mengi ni inaweza njozi fulani, unaweza wakafungua vitu fulani vya kuweza kusaidia jamii. Kwa mfano, Mlima wa Moto pale.
Eh.
Pale kuna darasa, kuna darasa la Sunday School, kuna darasa la waongofu wapya.
Eh.
Kama unaweza ukaenda tu ukapewa mikono afu hujui maisha gani utaishi ya ulokole, unaenda pale Filiboti ulipo kanisa hapo CRC. Ukienda pale mchungaji siku zote napendaga kumtakia kila la heri, Mungu ambariki. Anakuuliza unataka tukusaidie nini? Mimi niliomba niende nikasomee uchungaji. Chuo kiko Ukonga kule.
Okay.
Akaniambia nitakulipia kila kitu, lakini je, naendaje kule? Nauli. Itabidi tena nianze kusumbua watu, na mimi katika maisha yangu sipendi kusumbua mtu kwa sababu ya shida zangu.
Sawa sawa.
Lakini nikizidiwa kila nikiwa sina alternative, huwa nakaaga naongea na Mungu tu aise niongoze mtu anisaidie kwa hili hapa, nimeshindwa kwa akili yangu. Kwa sababu mwisho wa akili yako ndio mwanzo wa akili ya Mungu.
Ni kweli.
Na ukifanya vile dakika 0 wewe ndio uwepesi. Au sio bwana?
Yeah, sasa tuingie kwenye maswali.
Yeah. Na labda nikuulize swali lingine bwana. Ukitaka kujua kipimo cha imani yako, kuna siku Mungu alinijaribu mimi. Natoka mkesha mlima wa moto. Tumemaliza mkesha saa 8 8 hivi, au sio bwana? Saa 9 mimi niko na rafiki yangu mmoja, nikamwambia mimi siwezi kulala hapa, itabidi nirudi nyumbani. Hapana, mimi naogopa vibaka muda huu na nini. Nikamwambia wewe twende. Akaogopa yule jamaa. Mimi nikatembea pale mlima wa moto hadi Mwenge, kweli nikakutana nao wale wajomba. Vipi vipi? Sasa unajua wakali wanajuana. Mimi nikawaungia jelo bwana, mimi siko poa, sema niacheni. Nikapita hivi na Biblia yangu. Nimefika pale Mwenge, nimesubiri sana magari, ola. Mimi si mtu wa tizi. Nikaanza kuprint pale 1212 Lugala, 1212 Bondeni. 1212, nikaona nikipita kwa makorongoni huku madogo janja wengi wanaanza kaniletea dharau. Alafu mimi sasa hivi nimeamua kuachana na hayo mambo. Kwa sababu ukiniuliza tu usiku vipi, yani jibu lazima nikuweke, kupige kitasa. Kwa sababu sijui usiku mwaka bro. Au sio bwana?
Yaani kutana mtu akakuuliza vipi?
Bwana vipi, yani vipi, yani fasili yake, yani jibu litakayekuja ni kitasa.
Yaani ngumi.
Yani kama tutaanza kuongea kwa sababu mimi sijui wewe vipi kivipi, yani usiku mwaka. Mpaka tunajuana, sema usirudie swali lako. Wewe kama unanijua niita hata mkali vipi? Baridi ila vipi, yani wewe ni utemi au vipi bwana? Vipi mimi nakujibu. Kwa nikanyoosha hivi hadi tanki bovu, nikawa napandisha road ya Gold Stars saa 10 10 kasoro. Sasa nimeenda hivi kwa mbele hivi, nikaface kwa mbele, naona kama kuna mwanga hivi fulani hivi wa tochi. Kumbe kuna jomba ametoka kula bia pale, kuna kibaa fulani hivi pale pale jirani pale, au sio bwana? Amelewa, afu alikuwa na libakubaku lisimu likubwa lile kaweka mfuko wa shati.
Mfukoni.
Sasa pale design kama lile alikuwa amelala na jigaragaza, yani ajui hili wala lile. Roho wa Bwana kidogo akaniongoza, kila nikimtingisha bro bro bro, naona ndio kwanza anazidi kukwangua. Bro bro. Nikakaa nikamuuliza Mungu, kuna muujiza Mungu anaanza kukufanyia. Huyu ni mlevi kwanza, hana hofu ya Mungu, ni mlevi. Huu muda inawezekana na mke wake na yeye ambaye alistahili kumwachia mke wake ndio hii hapa amekuja.
Kulewa.
Ah, nikaona Mungu utanisamehe bwana, haleluya. Mimi nikachukua bakubaku nikapita hivi. Au sio bwana? Mimi nakwambia kweli bro. Nikapita naye hivi. Alafu baadaye nimeenda mbele ili nimkomeshe. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Mwenyewe nilikuwa ni mlevi. Nilikuwa nachangia, hata simekwambia nimeoa mara tatu.
Yeah.
Alioniacha kweli kwa kunionea ni huyu mwanamke Mama Samira. Ila hao wengine hawa mwenyewe nilikuwa naleta zesheni. Wewe umelewa unapiga mbaleli mtaa mzima, matusi, afu narudi ndani unaanza kumtafutia tu mada mke wako, hamjagombana, unagombana naye usiku kucha. Nilikuwa na gubu bro. Nakuja nimelewa nitakuongelesha. Sasa hebu angalia. Wife ametutengenezea msosi, wewe umerudi saa 8 umelewa afu unaongeongea. Bado namwambia si unanipenda, kaa hapo nilishe baby. Saa 9 afu kashalala saa 2. Akichelewa tu makofi. Sasa wewe utaishi na nani staili hizo hapa?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Naongea hivi naponya watu. Sio kana baki tu kwa sometimes sema mbona nilikosea kwa makusudi, lazima nijiweke wazi ili watu wapone kwa sababu haya ni mahubiri.
Yeah.
Au sio bwana?
Ni kweli, ni mahubiri.
Ya.
Yaani chochote ambacho nakiona mahubiri usiyatafsiri yani ni Ukristo peke yake, mpaka Uislamu.
Hapana, mahubiri kote.
Yani ni kitu kimoja. Ni mambo ya kiimani hayo.
Ili tuwaridhishe kwenye msafu sikwambii haya gani, inakwambia usizidishe wala kupunguza neno lolote la Allah. Adhabu kubwa au hasara kubwa ipo kwako. Kwenye Biblia pia usihukumu usije ukahukumiwa. Kazi ya kuhukumu ni ya Mungu.
Kwenye point ambayo umeiongea hapo, upande wa wanaume ambao wale ni walevi kupindukia.
Yeah.
Mpaka najua kuna watu pengine wanatutazama hapa wengine. Kama hawapo basi pengine unaweza ukaja kujaribu kuingia kwenye hiyo mitihani.
Ndio.
Hivyo vitu unaweza ukavifanya, lakini jua mwenzako anavichukia, havipendi, vinamkera. Ni sawa na huyo huyo mwanamke wako, wewe ukiwa kama mwanaume umerudi nyumbani labda saa 3, saa 2, saa 1, umetulia pale, mwanamke hayupo, kaja saa 9 usiku kalewa.
Kalewa ni pombe kali. Maneno ni ya ovyo anayotamka pale. Wewe mwanaume uko pale nyumbani, akirudi namna unamchukuliaje yule? Ile situation inayokuwepo pale ndio ambayo na yeye anakuchukulia wewe unaporudi ukiwa umelewa kiwango hiko na ukafanya vitu fulani vya aina hiyo. Kwa hiyo vitu viko sawa. Usije ukajiona wewe uko sawa, yeye hayuko sawa, au maumivu ambayo anayahisi wewe uyahisi. Yaani vitu viko sawa. Tuingie kwenye maswali.
Kabla ya maswali na kazia point, unajua leo da unanibariki sana bro. Yaani kila ninachofikiria kukiweka wazi iko hivi. Katika mahusiano ukiachilia mbali haki zile za binadamu, sasa hivi mwanamke na mwanaume wako hivi. Wana nani yao kule Beijing kule. Na vielelezo tunaviona hata nchi yetu tunaongozwa na wao.
Yeah.
Au sio bwana? Sasa inafika kipindi naongea ili watu wengine wapone. Wanaume tulio wengi akishajua hata ana uwezo wa kumwachia mke wake ugali dagaa tu, umeacha shilingi ngapi ndugu yangu? Anakula yani amekula sana ametamba dagaa, au sio bwana? Hata nazi hamna.
Yeah.
Wewe bila mimi wewe ungeishi. Unajua mimi nakulisha sijui, basi akilewa tu bila mimi. Sasa mwenzako sawa, kwao alikuwa hali. Au sio bwana? Sasa sometimes kuna ushamba tunafanyaga wenyewe kwa kupitia pombe. Alafu licha ya kero za maneno ya pombe machafu yanayoambatana na matusi, na pia wengine ni wepesi. Mimi bro ni mdhaifu sana, sijai mpigaga manzi yangu kofi hata siku hii. Hata ni boy vipi ninachomwambia aisee, mama jiangalie, ndakuletea zesha, yani kitu nitakachokufanya utakuja ukao ni sawa hata dakika moja mpaka unaingia kaburini. Ila sinaga hizo pigo. Mimi nikisha kuangalia ameleta dharau, mimi nanuna yeye. Unaweza kaniongelesha nikiona miayusho ndefu.
Yeah.
Narudi huko nikishamaliza hasira, bwana vipi bi mkubwa, mbona hivyo? Sema mimi mdhaifu bwana, usije ukaniletea dharau bwana. Ah, huku na huku yanaisha. Lakini utakuta ile watu wengine wana tabia moja mbaya sana. Siwezi nikawataja hapa, wanajijua. Kwa hiyo mwanamke ana uthamani wake na mahusiano hayana bila mimi. Yeye pia na mchango wake na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mdhaifu sana kwa upande wa mahusiano kwa hawa mama waliopita, nikiamini kwamba, kwa nini nimekuambia hivyo? Kabla ya maswali. Swali la kwanza, kuna mtu aliniuliza, umenitumia nyimbo ya Mama Samia na katika simulizi.
Na hapa kuna maswali ya huko na kuna maswali ambayo waliuliza huko.
Yes. Yeah, nitaanza na ya kwangu.
Yeah. Alafu baada hapo utatupa sasa story hiyo mapitio mengine hayo.
Yeah. Yes. Nikamtumia nyimbo inaitwa Mama Samira, nalimba ile nyimbo rudi nyumbani. Au sio bwana? Ona huruma, tulee watoto. Kumbuka tulikotoka mimi na wewe. Hiyo ni baadhi ya mistari waandika. Tumetoka mkoa wa Lindi, wilaya Nachingwea. Baada ya hapo tukaamua kufunga ndoa mimi na wewe, baadaye ukaja kuniacha ukanitia kiwewe. Ni wapi nilikokosea au langu jicho kutolewa, ukaamua kuondoka na kwenda kuolewa? Umeona mistari na vina hivyo bro.
Hayo nimeviona.
Kwa hiyo fasili yake lile swali ndio linakuja hapo. Dada yangu uliouliza hilo swali, na kama kuna mwingine aliuliza upande wa pili, iko hivi. Kama nilivyoongelea tangu awali, Ngarambe Boy ni pure natural man, yani mimi siigizagi maisha, oh si nini nini, mimi ni sikanga gastopa. Nikiamua kupenda huwa napenda kwa 100%. Si umenielewa vizuri?
Yeah.
Na nikiamua kubwaga na huwa nabwaga mazima, huwa siumizwagi na mapenzi. Ah, kumbe nilikosea hapa. Sasa kwa mfano wewe mwanamke unamuita mbwa, sorry kwa hiyo lugha.
Yeah.
Wewe mwenyewe pia mbwa, unakaa na mbwa. Kwa hiyo ukishajua nilikosea, nimezingua, ndio maana yule bi mkubwa akabwaga miayusho. Siku nyingine sitaki kurudia tena. Lakini ukishakunywa pombe, wewe nani takataka, si wewe utakaa na takataka. Kwa hiyo yale makazo mengine unavyokaa akili zinajirudia, unajua hapa kweli nilikosea, hapa miayusho, hapa nilikosewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo swali lake, jibu la wale uniuliza kwamba unaonyesha unampenda sana. Hakuna anaoingia gharama yoyote na kuanzisha mahusiano na mtu yoyote na akapata watoto afu akaja kuachwa ghafla bila sababu ukashindwa kuweweseka. Ila mimi niliweweseka kijeshi. Alichoniwewesesha yule pale, angeniacha kama yeye tu, mimi nisingeanza kuhangaika nikawaoa wanawake wengi. Kitendo cha kuniachia vitoto vidogo nikaanza kuhangaika navyo mpaka leo naitwa babu. So poa. Na swali jingine, kuna mtu aliniuliza
Yeah.
kuhusu swala la kwenda kwa waganga.
Aha.
Nilivyoenda kwa waganga kule, mganga alitumia njia gani kujua wale watu wanaonitesa?
Yeah.
Naomba nimrudishe nyuma kidogo.
Sawa.
Kipindi mzee wangu na anaanza kuniingiza kwenye mtandao huu hapa, wakati ananiseti, au sio bwana? Alikuwa ananipeleka peleka kwa waganga wengi, anawajua na niwataja waganga wengi, ngoja nimkumbushe kama atakumbuka. Kuna mganga anaitwa Sheikh Turabi.
Yeah.
Huyo ni shekhe. Kwa nini namuita shekhe? Ndio anaongoza ibada zote msikiti wa kule kijijini kwetu Kipara, panaitwa Nambalapala Kipara. Anasimama juu ya membari, anaongoza ibada na mawaidha na kila kitu. Lakini ukitaka tiba matunguli kama kawa. Au sio? Mimi nakwambia kweli, nilikuwa upande huu narudi huku tena. Kwa nini nilijua kwamba kumbe ndio iko hivi?
Nikapigiwa simu safari moja hivi na marehemu mzee wangu, naomba uje nyumbani, kuna mgonjwa huku nyumbani, nataka msaada wako.
Mm.
Nikaambiwa kuja kwangu mimi ni daktari au kama ni fedha nijitahidi. Njoo. Nilivyoenda tu nikaambiwa twende kwa mganga. Mimi na shida, kuna kitu nataka utatusaidia sana, twende ukasafishe nyota.
Mm. Mhm.
Kwenda kwa yule mganga, ni rafiki yake na marehemu baba yangu, rika yao moja.
Yeah. Mm.
Ameweza kupiga piga yale matawi, ile tawi ile manini matunguli, anachukua hiyo, akaniuliza jina langu, akapiga moja mara mbili tatu. Wanapigaga hesabu zao na waganga nao nani yao wanatumia.
Okay. Mm.
Baadaye akamuuliza mzee wangu Kiruga, alo ndala yani aisee Abdallah, mwana mbona unanugulia ningulule lutonda, mbona lutondo lako la maana, yani huyu unaniambia nimsafishe nyota, mbona nyota yake iko hivi safi?
Mm.
Yeye mzee akazuga, anambia fanya hivyo hivyo.
Mm.
Umenisoma vizuri.
Okay.
Huo ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa mwingine, nilienda kwa shehe mwingine anajiita Shehe Abdalla Majaliwa.
Mm. Mm.
Yuko Kinondoni pale, anasali msikiti mmoja hapa, sijui ni wapi.
Mm.
Au mimi nazilisha ni ustazi anasigida. Lakini ukienda upande wa pili anakuambia kalete mayai mawili ya bundi, kalete si udi maka, udi nini, au sio bwana?
Mm.
Hakuna dini unaokuja kufagilia ushirikina kuanzia Biblia na msafu.
Mm.
Mwenyezi Mungu ameikataa shirikina na kwenye Biblia pia.
Mm.
Si umeelewa vizuri?
Yeah.
Sasa inavyotokea hivi vitu, hawa watu bado wapo, wanaendelea labda kuwarubuni watu wengine na wengine, au sio bwana?
Mm.
Kungekuwa na mganga anaotibu, mimi nimeumwa jicho mara ngapi, nimehangaika, nimelazwa CCBRT na nini, au sio bwana, mpaka kule.
Mm.
Walikuwa wanakuja tu, njoo naenda na kuku, naenda wanapiga hela yangu, wanapita hivi.
Mm.
Mna bahati sana waganga. Ila sasa hivi watu kama hawa mimi siwafagilia hata dakika hii, mganga Mungu tu.
Mm. Yeah.
Sio, umenielewa vizuri bro?
Yeah.
Ushahidi mwingine, huyo jamaa akaniandikia ilizi, mtembee nayo au vipi bwana, kazi inayowezesha.
Mm.
Nikaitwa tena nyumbani kwa mganga anaitwa Chapati, nilikwambia naye mauchawi alimzuru akawa kama kichaa.
Mm. Mm.
Akavua kanzu yake akatembea kama alivyozali.
Yeah.
Babu yangu mzaa mama yangu. Ndio maana nikasemaga hiyo tena narudia leo, si ndio siku ya nanali Eid el Haji.
Mm.
Nilishasema huyu mzee asibarikiwe kwa sababu anaudanganya umma na anaupotosha umma pia. Huwezi ukakaa sehemu takatifu afu ukaufanya vitu vingine vya ajabu ajabu. Si umenielewa vizuri?
Mm. Yeah.
Ni sawa sana na mimi nishasema bwana nimetubu, bado sikia da nimelikanda jitu hapo. Wala fikiri wote nikaribisha tena hapo kwako hapo.
Hamna.
Nitakuwa napotosha umma. Ukishatubu tubu kweli kweli, na kama unalitangaza neno, litangaze neno la ukweli ili watu wapate kupona. Haijalishi udhaifu wako uoneshe huko ndani kwako, sio kwa watu unaoongoza.
Mm.
Au unatujenga kitu gani sasa? Unatuambia ushirikina hutakiwi, afu wewe mwenyewe ndio unatengeneza matunguli.
Mm.
Sasa nini fasili yake? Ndio maana watu kama hawa Mungu asiwabariki.
Mm.
Huo ushahidi wa tatu, aliniandikia tunguli moja, alichana kikaniki, au sio bwana?
Mm. Mm.
Wakachukua kitabu kimoja kimeandikwa Kiarabu. Siku niko Clouds nilikosea.
Mm.
Nilisema kile kitabu cha Qur'ani, akapiga shehe mmoja, bwana, hakuna kitabu kitakatifu kinachotumika katika mambo ya kishirikina, ila viko vitabu vingi sana vimeandikwa lugha ya Kiarabu.
Mm.
Kiarabu ni lugha.
Mm.
Hivi vitabu vingi vinatoka India. Vile vitabu utakuta mapicha picha, kuna mazombi, manini, na kitabu kimoja kinauzwa hata laki hizo, 500,000.
Tano. Mm.
Wale wazee walikuwa nacho.
Okay.
Umenielewa vizuri?
Nakupata.
Kwa hiyo siku nakuja kudhihirisha, wameniandikia hilo nanili, kuna kuwa na lijitu hivi kama lidudumizi hivi, yani kama lizimu zimu hivi, akachukua ile picha akachora kwenye karatasi cheupe, wakaweka weka sina dawa dawa gani, ndo akanipa ilizi.
Mm. Mm.
Au sio bwana?
Mhm.
Na mjibu alioniuliza kwa mganga niliendaje au niliwajuaje hawa watu.
Eh.
Siku ilivyoniwewesha zile pale, yale mailizi yakawa yananipeleka resi.
Mm.
Nikamtafuta shehe mmoja pale Kinondoni Moscow pale, bwana mimi na mavitu haya 1 2 3.
Mm.
Akaniuliza Suleiman ni nani? Nikamwambia mimi hapa. Wewe unatakiwa ufe kwanza, hii ni jini umepewa.
Mm.
Sio kitu kizuri. Na kama uamini kuna masharti umepewa. Aliniambia nikienda short call kama nataka kujisaidia haja ndogo ni vitone nivishike mkono. Siku moja mimi nishakula pombe zangu nikabunda.
Mkononi. Mm.
Hii nimeingia bloza nilichokiona.
Mm.
Acha kabisa.
Mm.
Ushahidi mwingine niliamua na mimi kujiongeza. Unajua dawa ya uchawi ni uchawi.
Okay.
Dawa ya moto anasemaga ni moto.
Mm.
Moto hauendani na moto. Dawa ya moto ni maji bro.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Swali lingine?
Kwa swali jingine, no, ushahidi mwingine, nilivyoenda kule mimi nilienda sehemu hivi kati, ngende huko.
Eh. Eh. Mm.
Nikaenda huko nikawekewa kuna kitu kinaitwa kiroto kule kwetu Wamwela tunaita shingwelo, yani kinyweo kile cha kunywea pombe ya asili, kinatengenezwa na mianzi nini na sukasuka kitaalamu.
No. Eh.
Wakaniwekea vile kile kama maji hivi.
Eh.
Nikavalishwa manguo manguo na mailizi, nikaambia sasa chungulia hapo utaona wabaya wako wote wanaokuletea miayusho.
Mm.
Na utachagua unataka wafanye nini. Nimeangalia hivi kuna kamera mle bro, nikaona kumbe huyu, kumbe huyu. Sasa akaniambia kama unataka na wewe umalize, ukienda kule ukute na nili turubai.
Mm.
Chukua kiwembe cha au chukua beto, kata shingo hawa watu.
Mm.
Da nikajiuliza ise, hapo nilipokuja kujijua kweli mimi ni mtu wa Mungu, mimi siigizi.
Siku zote mtu anayejitambua huwezi ukalipa kisasi kwa mtu aliyokutendea ubaya hata siku hii. Badala yake ndio maana arudi tena yule dada alionikuta wa kanisa langu kule tunasali naye, alivyonikuta niko na wale, Yesu ana nguvu ya maombi ya kuniombea mimi, sio kunikosoa. Nenda kanisani kakesha na maombi, mwambie yeye kaka, Mungu Baba msaidie Ngarambe, naona anataka kurudi alikotoka, asikae tena pale, mpe riziki ili tuangalie kweli udhaifu wake ni nini.
Yeah.
Naenda kubeba zege pale. Sasa wewe unakuja kunikosoa baada ya kuniombea kweli, kama una nguvu, wewe si mtu wa Mungu.
Yeah.
Niombee nibadilike, kama nimerudia kufanya mambo niliyokuwa nafanya nisirudie. Sio unakuja kunikosoa na nikanseli, wewe sio Mungu.
Yeah. Yeah.
Ngoja nimpe neno lingine.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.